Oya, huwa gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Global TV Online? Has been a while tangu tumeongea mimi na wewe na kuweza kupiga story kidogo, having a chit talk. Lakini leo Global TV Online imeweza kuniwezesha mimi niweze kukutana na wewe ili tuweze kuhadisiana yale ambayo labda ulikuwa uyafahamu na ulitaka kuyasikia kwenye masikio yako. Lakini kupitia Global TV Online tunakupa ile habari ya moto ambayo ulitaka kuipata na kwa wakati. Cha kufanya wewe ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kuweka notification ring ili wa kwanza kupata kila update tunayopost kuanzia sasa na siku nyingine. Jina langu ni Romy Joyce na nadhani tuingie moja kwa moja kwenye mdahulo wetu wa leo. Mnamo tarehe 16 mwezi wa pili ilikuwa ni siku ya furaha sana kwenye familia ya Mr. and Mrs. Caesar. Hapa namzungumzia Majizo na Elizabeth Michael. Of course mimi na wewe tunajua kwamba Elizabeth Michael she was real attacked kwenye mitandao ya kijamii na issue nzima ya kuhusu ndoa na Majizo, maana imepita muda mrefu sana tangu apate matatizo kadhaa, lakini pia aliweza kuvalishwa pete ya uchumba na watu walikuwa wakimuattack sana, unaolewa lini, pete imekaa sana, mara sijui kidole kinaota kutu and so on stuff. Kama wewe mpenzi mtazamaji unavyopenda udako, basi na wewe uliweza kufuatilia, najua ni miongoni mwao. Lakini siku ya tarehe 16 mwezi wa pili, siku moja kabla ya Kwaresma, yani funga ya Wakristo, Elizabeth Michael waliweza kufunga ndoa kwenye kanisa la Mtakatifu Francis kama sijakosea, ambayo iko Mbezi Beach. Na masaa machache baada ya kufunga ndoa, Elizabeth aliweza kupost hiki hapa. Kwa niaba ya mume wangu na familia yetu kwa ujumla, napenda kushukuru ndugu, jamaa na marafiki na mashabiki zetu kwa salamu nyingi za pongezi. Tunawashukuru kwa sala na maombi yenu, na pia tunaombea mbarikiwe kila mmoja mmoja namna yake pia. Akamalizia kwa hashtag Francis Lizzy 2021. Unaona? Lakini siku sasa zimepita, watu walikuwa wakiuliza mbona Majizo hajapost kitu chochote ambacho kinaweza kushabihana na kile ambacho alikipost Lulu. Lakini Majizo siku ya leo ameweza kuvunja ukimya na kuandika hiki hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Imechukua muda kuyasema haya. Baada ya shughuli nyingi za kitaifa, naomba niyaseme leo. Kwanza nishukuru kwa kila mtu aliyehusika kufanikisha ndoa yangu na mke wangu Eliza. Ndugu, marafiki na jamaa wote, asanteni sana. Nashukuru kwa namna mlivyoelewa hasa katika style tuliyoichagua kufunga ndoa yetu. Imenipa faraja kuona watu wengi wamekuwa wakielewa na kuipokea positively. Asanteni. Lakini kipekee sana shukrani zangu ni kwa mke wangu. Namshukuru kwa namna alivyokuwa muelewa katika nyakati zote. Alikuwa muhanga wa maneno, matusi, kejeli na yote aliyopitia kutokana na mahusiano yetu. Aliambiwa na uchumba sugu, mara pete itakata kidole, lakini yote hayo hajawahi kumtia unyonge wala kumtoa kwenye mstari wa kile tunachokiamini sisi. Unaona bana, lakini Majizo hakuishia hapo, akaendelea. Hajawahi kunipa pressure, hajawahi kuonesha dalili za kukosa subra, kwa maana mimi na yeye tulijua nini tunafanya. Naomba spirit iwe funzo kwa wadogo zangu wanaowaza kuoa ama kuolewa. Tembeeni kwenye njia yenu, fanyeni mambo kwa wakati mnaotaka nyinyi, huku mkimtanguliza Mungu. Unaona? Lakini Majizo aliendelea kuandika, msiumbishwe na maneno ya watu na Mungu atawasaidia. Again, asanteni kwa pongezi, asanteni kwa ushauri, kila kitu. Mungu azidi kuwabariki sote. Akamaliza na kusema, oya Mama G, umetisha sana. Akamtag na Elizabeth Michael na kama ki emoji fulani hivi cha kupeana tano. Lakini watu wakawa wanajiuliza, hayo ndo maisha ambayo kweli Elizabeth Michael na Majizo wanaishi? Hawakuishia hapo, basi Elizabeth akaachia hii hapa comment kwenye ukurasa wa Majizo kutokana na ile post. Wacha we mume wangu huyo wa walaka, akaweka emoji ya makopa na makofi fulani. Asante kwa kunichagua, asante kwa kunipenda, kunijali, kuniheshimu, kunikubali kwa jinsi nilivyo tangu siku ya kwanza. Na zaidi asante kwa kunipa heshima ya kuwa mke wako, japo umenisugulisha benchi na kupenda hivyo hivyo mwaego. Akamaliza kwa emoji ya kucheka pamoja na kumtag Majizo. Mastaa wengi wamecomment, akiwepo Wolper ameweza kucomment kwenye hiyo post. Pia Masanja ameweza kucomment kwenye hiyo post na Steve Nyerere pia ameweza kucomment kwenye hiyo post, na watu wengi kibao ambao wamezidi kucomment na kufurahia ndoa ya Elizabeth Michael. Lakini cha ajabu kwamba na Lulu naye ameweza kupost leo kitu kilichotoka DM, akasema bwana DM kuna mambo. Kuna mtu pale akawa ameachia comment kwenye DM yake kwamba bwana tupostie tena picha za harusi maana watu tunakujisaulisha. Lulu akacheka sana na kuweza kuwapostia tena picha ya harusi pamoja na hiyo comment. Lakini tuzidi kuisupport hii couple na kuiombea, labda itafika mbali. Yale Maneno ya kejeli ya watu, sijui mchunge huyo mtu yuko hivi na hivi, basi yasiwe na nafasi kwenye maisha yao na ndoa yao. Basi Mungu aweze kuwajalia wakapata watoto kama wao wanavyotamani kumuita mtoto wao G, as how we see every day wanaitana Mama G, Baba G. Kupitia Global TV Online ndio kuongozea mjadala huu ni Romy Joas. Usisahau kusubscribe na kuweka notification link ili uweze kuwa mwanafamilia wetu, na kila muda tunaopost basi na wewe uwe mshiriki na muhanga wa familia yetu. Tunakushukuru sana, naendelea kukaa na Global TV Online.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.